Bwana. Ah, nakuja, nimekwambia nakuja. Kwani kitu gani ndugu yangu?
Ah, Swaiba. Swaiba. Vipi tena unanikimbia Swaiba, shida nini? Eh? Au wewe Swaiba, wewe masuala yako ya masiala kila siku Swaiba, unakuwa unazingua wakati mwingine kwa sababu sio kila muda ni wa masiala. Yaani kinachokukimbiza nini? Ina maana uso wangu leo wewe unaonekana kama ngedere wa goba au kitu gani?
Hamna.
Eh.
Unajua ni kwa nilitoka hivi kwa nimekumbuka kwamba mlango sijafunga.
Ah, ulikuwa hujafunga mlango? Basi hilo sio swala. Hilo sio swala Swaiba. Sasa mimi nimepita hapa kwanza nikupe taarifa kwamba lile changamoto yangu kuhusu yule anko wangu yule nimeshaimaliza.
Ah.
Na nimeimaliza kwa njia safi, ni vita ambayo nimeipigana kwa amani kabisa. Kwa maneno tu. Nimemchukua Sekuru mjomba, nimemrudisha kwa mama yake Morogoro. Na hii yote imetokana na zile sababu tofauti tofauti. Unajua yule ningemleta hapa kwako, wewe ungenikataa. Baba yule kimbembe, yule kivumbi, yule ni mtu na nusu. Yaani ni bora ulivyomkataa kwa sababu ungenikataa mimi kama ungemkubali kukaa naye hapa. Yaani zile alizokuwa analeta mimi angekuletea wewe, ungemkataa. Yaani wewe ungemkataa. Sasa nimeshalimaliza, nimeshamrudisha kwao. Hilo ndo ninalolishukuru mimi.
Ndugu yangu, yani kwanza nikupe pole. Maanake yule mjomba wako yule, ni kivumbi. Ni mtu na nusu yule.
Yule kimbembe. Sasa ila sio shida kwa sababu nishalimaliza, sio shida. Na kupita kwangu hapa nilipita nikusalimie rafiki yangu, baada ya hapo nipite kwa wife, my heart, my sweet heart. Niende nikamchukue nimrudishe nyumbani kwake. Hiyo ndo lengo langu kubwa. Ehe, sasa wewe unatoka. Kwa hiyo kabla hujatoka basi nimwage maji hapa.
Ndugu yangu.
Nini tena Swaiba?
Onyesho changu. Kuna mafundi niliwapa kazi ya kutengeneza hiki choo changu. Sasa bado hawajakimaliza. Kwa hiyo wameniambia kwamba yani kwa sasa hivi kisitumike kwanza. Mimi mwenyewe huwa naendelea kujisaidia nyumba ya jirani hapo.
Swaiba, una matatizo gani kwani leo? Ah, anyway. Swaiba, si mtu anapiga chafya chooni wewe? Eh. Au ni fundi? Fundi! Fundi!
Yani labda utakuwa labda umesikia vibaya, sio huku, labda huku, labda nje kwa.
Nisikie vibaya wapi bwana wewe Swaiba, utakuja kuua mtu upate kesi. Mtu anapiga chafya chooni mara moja, unamuita aitikii, pengine kesha azima. Hebu twende tukaangalie huko, acha upumbavu wako. Hebu twende tukaangalie fundi huko mtu ana. Ha! Mke wangu, wewe ndio fundi choo? Swaiba. Yaani mke wangu ndio fundi choo, si ndio? We mjinga, hebu toka huko. Toka. Toka huko. Hebu njoo hapa. Tulia hapa. Swaiba, huyu ndio fundi? Eh. Swali langu mimi ni hivi, huyu ndio fundi? Wewe umekuwa fundi choo?
Na
Anyway, hilo nalo nimelimaliza. Sasa Swaiba, mimi nafikiri kama tunatoka tutoke, au kama bado upo, mimi acha nitangulie kwa sababu nina dili langu la pesa pale mbele pale, nataka nikalifuatilie.
mimi nipo.
Ah, bado upo. Basi sawa, mimi acha ni nani?
Mume wangu, nisamehe.
Nikusamee fundi, umekosea nini wewe fundi choo wewe? Hebu nenda katengeneze choo kule bwana. Sawa, hakikisha kinakaa vizuri, sawa? Basi Swaiba, tutaonana hata kwenye bao baadaye.
Umeona sasa? Mimi nikwambia lakini wewe hauelewi, si kwa nini? Ona sasa. Wewe njoo nikupe waraka wa amani. Huu ndio waraka wa amani sasa mimi niliopata huu. Si ndio nataka mimi kunifanyia hivi? Ona sasa jinsi ulivyonifedhesha.